Wote.
Sheesh. We ugo menye atufungi ba uo shamba intawekeza vitu vinavaa kwa ajili ya taa, muda unapaa usiku acho mekaa majuto bala ng'ombe masikini kadhaa, jaribu mara kadhaa kwenye giza homba taa, dhambi kukata tamaa.
Daga. Eh. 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 Eh.
Tumewekeza moyo na maisha kwenye vivito, kuna kila
Dakika 10 za maangamizi.
Eh.
Amepita.
Alishai kupita muda mrefu kidogo ya.
Way back, eh? Okay.
Back, way back.
Bana, Msamiati yuko humu ndani ana project mpya, najua wanangu kutoka maeneo mbalimbali masikio yamesimama ili kumsikia mwenenu bwana. Vipi bwana?
Wendaga mwa shish, noma noma, fresh sana, fresh.
Si ndio? Si ndio?
Unajua ukiwa umepata mavitu kama haya na unakuja sehemu kama hizi, kwanza unakuwa una amani. Si unajua sasa na uhakika East Africa nzima inanisikiliza John kwa kukaja uko menye.
Si ndio? Okay. Ndaga. Mwanetu, last time ulikuwa hapa ukatuachia dubwana lako lile tumeruka nalo sana.
Naluja.
Ehe, yuko na Lunya. So umerudi tena safari hii. Aya, tueleze sasa.
Imekuwa baraka zaidi, tulikuwa tumefanya project kubwa na mwaka jana tumefunga, wakati tunafungua na huu mwaka Marafiale tumefanya na Mbuzi, tumefanya vizuri na nashukuru sana kwa kitu ambacho amekifanya Mbuzi.
Mapya, okay.
Mimi nafikiri zote ambazo zinaendelea sasa ni baraka za Mbuzi. Mbuzi ni kama alipiga muhuri kwamba oya tunaondoka. Kwa kila mtu imekuwa mapokezi kwa wasanii wengine. Kuna makopo bro. Kuna
Kwa ile Dayoo sio yani, kuna zaidi ya.
mma bagwetu ila Dayoo kaua.
Okay.
Yeah, Dayoo na
Dayoo. Imekuwaje Dayoo?
kwa sababu Dayoo mimi nafikiri ndo baada ya kina Marioo ni Marioo, Jaymelody, Dayoo.
Yeah.
Tuko pale na kupata mziki kwa mtu kama Dayoo na kwa kitu ambacho amekifanya kwetu sio mchezo. Unaweza ukaangalia mafanikio ambayo tunayo mpaka sasa. Marafiale iliondoka kabisa, lakini mpaka sasa jinsi tulipo, jinsi Twende Wote ilivyoondoka ni zaidi ya Marafiale ilivyoondoka kwa namba zake zote. Namba hazidanganye. Tumepiga double kila sehemu, yani sio sijui YouTube, sijui Boomplay, sijui Audiomack, sijui Spotify, Apple Music, sehemu zote upepo umebadilika na unaweza ukaangalia hata tunavyowaka. Ni matokeo hayo tu bagwitu.
Si ndio? Oh yeah.
Na bado hujaifanyia show?
Bado.
Yeah, bado.
Ni maokoto ya digital platform.
Haya ni maokoto na show zake itakuwa noma kwa sababu show zake si unajua sing along. Kwa namna ambavyo amefungua Dayoo, jobaga kuimba.
Mie mwenzangu na moyo mmoja tena wa minyama nyama tena mie mwenzako.
Sheesh. We. Tubuke. Unaweza ukaelewa show zake zitakavyokuwa.
Ah, bana hatari. Bana, kumbe unashabiki humu ndani mshikaji wangu.
Imagine.
Na mtihani sana. Baba, tuisikilize. Baba, mimi mwenyewe nataka kuisikiza bana, kama ndio hivyo hapana. Twende wote. Msamiati yuko na Dayoo, unaisikiliza live kutoka EastAfricaRadio. Bwana dubwana lake hilo, yuko na mdogo wake Dayoo, chupa tayari liko hewani, director Deo Danet, Deo Deli. Deo Belli.
Dewabeli, bomba la chupa, bomba la chupa. Na unajua Dayoo alivyosema inabidi kwenda Edeni na huyu mtoto.
Noma sana, noma sana.
Mimi Edeni nilikuwa naiona Mbeya. Aliona ngokubura ilikuwa ni Mbeya.
Okay.
Sasa tutaenda wapi Edeni? Edeni kukaja, kama ilikuwa sio kukaja ilikuwa ni Zanzibar. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Deo amefanya video na picha ambayo tumeipata ni noma. Yani baada ya kupata mziki tumeondoka. Mziki umekuwa hit, uliondoka audio kabla ya video kwa sababu ya TikTok nini, siku ya kwanza ya pili tuna video 7,000. Baada kwa audio imetoka, watu tukawa tuna imagine video yake itakuwaje. Video yake imetoka, bana, ile video na hiyo muziki kama mlikuwa mnajua. Kwa yeah, big up kwa Deo alichotufanyia.
Inapendeza.
Yeah, big up.
Okay, kuna story nazisikia jamani kuhusiana na wanawake kutoka Mbeya. Yuko hapa atanisaidia kuhusiana na hilo. Kwamba kuna namna fulani hivi inaonekana kama vile mabinti ama tunaweza kusema wanawake wa Kinyakyusa, hata kama akitendwa ama akiachika katika mahusiano, hata kama na bilionea, kwa sababu kuna watu ambao unaona mtu akiachika katika mahusiano hivi anakuwa breakable, yani moyo unavunjika na kila kitu, lakini Wanyakyusa kama vile kuna kaudharau fulani hivi, anaona bwana we kama ameenda na aende.
Tuambie.
Hebu nataka uniambie picha yako iko vipi?
Hey, ase abukege. Unamtishia nani? Unataka tutishie na vibilioni vyako? Nafikiri ni viera vinavyotusumbua sisi. Viera, viera pumbavu. Kwani ni maparachichi hayo? Ingekuwa maparachichi ningekonda. Tunakonda na viera ambavyo wanataka kutusumbua navyo. Ni tabia, ni sehemu ambazo tunatoka. Sio kwamba kwa watu na sio kwa wanawake, hata kwa wanaume. Kuna vitu ambavyo kwetu viko mbele.
Kama utu, yeah.
Pride.
Sio pride, ni pride kwa ajili ya utu. Hamna kitu chochote ambacho kinaweza katuondoa sisi kwenye utu wetu. Nafikiri ndio Unyakyusa.
Unyakyusa mwingi.
Hamna chochote yeah, ndio Unyakyusa mwingi. Yani haiwezi, yani hata unaweza kaja na gari kubwa kiasi gani. Mimi naweza nikawa na baisikeli pembeni, ukampita mzee, ukafika pale ukahisi labda anaweza akakuletea lile shobo au kwa bwana, unaweza anapita na kibaisikeli chake. Hey, pumbavu, unamtisha nani na kagari kako ako? Ase, unafikiri ndio vitu vya kutusumbua sisi. Mimi ndo napita hivyo.
Noma sana.
Yani iko we John.
Utaoa Mnyakyusa?
Sasa ndaenda wapi? John Marafyale. Yani mimi tena nije mjini alafu naanza kuji bibi alisema kunjini huko, kunjini kwa Fred, kunjini huko na walindwa na uache. Ukimaliza shughuli zako uje nyumbani, mke wako yupo huko mjini watakuua. Sasa mimi Joan kutomsikiliza bibi, lazima nirudi nyumbani.
Basi twende hivyo.
Twende wote mpaka tuvuke.
Msamiati bana, shukran sana mwanangu. Haina noma, pamoja sana bana.
Bwana, asante sana, asante for love, asante kwa support. Ni nyinyi ambao mnatufanya sisi.
Yeah.
Endeleeni kubarikiwa.
Shukran sana bana, naitwa Msamiati.